Vipi mtazamaji wa TRENDY TV? Mimi naitwa Nasra binti yake na Saidi. Leo bana nina story kuhusiana na msanii kutoka lebo ya Next Level Music. Hapa nadhani utakuwa tayari umeshaanza kunipatapata hivi kidogo. Siendi mbali sana, namzungumzia Mac Voice. Mac Voice bwana, siku za hivi karibuni amekuwa akizua balaa fulani hivi mitandaoni. Moja kati ya mabalaa hayo ni kuhusiana na yeye kuweza kuchora tattoo huku akiandika neno au tuseme jina la mwanamke, msichana, tuseme mdada, hatujafahamu bado, ila inasomeka kama Sara. Hatujaelewa Sara huyu ni mama, Sara huyu ni shangazi, Sara huyu ni mamdogo, tunarudi kule kule kwa mama. Sara huyu ni moja kati ya wadada ambao wamefanikiwa kugusa hisia zake. Basi Mac Voice ameweza kuchora tattoo ya jina au neno Sara. Ikumbuke kuwa hivi karibuni kwenye Instagram page yake Mac Voice aliweza kuandika maneno kadha wa kadha kuhusiana na Sara. Kwa hiyo watu wamekuwa wakitafsiri pengine ni Sara huyu huyu ambaye alikuwa akitoka na msanii Harmonize au ni Sara gani huyu? So ameendelea kutupa maswali kede kede kadri siku ambavyo zinaendelea kwenda. Hiyo sio post ya kwanza kutoka kwa Mac Voice, ambapo tayari ishaweza kupost baadhi ya picha tofauti tofauti kwenye page yake, mojawapo ikiwa ni picha ambayo alichapisha tu ikiwa na neno Sara, lakini pia nyingine ni video ambayo aliweza kuchapisha ikionyesha kwamba ndo anachora sasa tattoo ya hilo jina Sara. Lakini pia hakuishia hapo, na aliweza kuingia kwenye Instagram story na kuweza kuandika maneno ambayo yanasomeka kama mapenzi ni kitu cha ajabu sana, hivi kwa nini mimi nampenda sana Sara? Akamalizia pale na ka emoji kakulia, bwana we Sara Sara. So hakuweza kuishia hapo, pia kwenye Insta story yake aliweza kuadd na video ambayo ikimuonesha sasa yuko katika lile tukio zima la kuchora tattoo. Moja kati ya vitu ambavyo mashabiki zake wamekuwa wakilitafsiri hili kama kiki. Yaani sasa hivi wabongo wanadai kwamba hawawezi kuendelea bila kutumia kiki. So hii ni aina gani ya kiki ya kuweza kuchora tattoo kabisa, halafu mwisho wa siku unaifanyaje? Mimi bado sijaamini kama hichi kitu ni kiki. Lakini pia ukipitia post za msanii Mac Voice unaweza kuamini kwamba katika siku chache ambazo zinakuja mbele yetu ama siku zijazo anaweza katia ngoma, ila bado hatujaweza kulifahamu hili kwa undani kabisa. Lakini kwa kufuatilia tu post za msanii Mac Voice unaweza kuamini kwamba hii inaweza ikawa kiki. Lakini ni kiki ya aina gani hii ambayo mtu mpaka unaamua kuchora tattoo kisa tu uweze kupata kale kajina? So nimepitia baadhi ya comments za mashabiki kupitia Instagram yake wakiandika kwamba yes, lazima muweze kukifanya hicho kwa sababu bila ya kufanya hivyo utasikia tu msanii ameishia huko kwao Bagamoyo na hasikiki tena. Pengine ameamua kufanya hivi kwa sababu baadhi ya mashabiki wamekuwa wakisema kwamba nyota hana, lakini ukimwangalia msanii Mac Voice sidhani kama hilo linaweza likawa ni la ukweli. Baadhi ya wasanii sasa hivi wapo ambao wanatumia kiki, na Mac Voice atakuwa sio wa kwanza kuweza kutumia kiki ili kuweza kupush muziki wake. Kitu kikubwa ni kwamba tutathmini ni sehemu gani ambapo tunafeli katika muziki wetu, na kama ni kweli hii ni kiki, atakuwa ametisha kinoma noma. Yani hii itakuwa ni kiki ya hisia ya mwaka mpaka tattoo. Hii ni mbaya sana. Lakini pia ukiachilia mbali hayo, Mac Voice ameweza kuwa kimya katika muziki wake, ambapo ukiangalia kwenye kumbukumbu zake unaona kwamba Mac Voice ngoma ya mwisho kuweza kuifanya ama kuweza kuitoa ni ile Only You ambayo ameshirikishwa na Mbosso, lakini pia baada ya hapo hatukuweza tena kuweza kusikia kazi yake, na pengine hii inaweza nikawa moja kati ya ujio wake mpya, naweza nikasema ngoma yake mpya.
Si ajabu ukaja kusikia ngoma inaitwa SARA baada ya TATTOO hiyo, na inaweza ikaja ikawa ni moja kati ya ngoma kubwa sana mpaka akaamua pengine kuichorea na TATTOO kabisa. Hauwezi kufahamu lililopo ndani ya moyo wa mtu, kama vile ambavyo tunaambiwa kwamba moyo wa mtu ni kichaka. So man, huwezi kufahamu kitu ambacho kipo ndani ya moyo wa mtu. Pia ukiweza kuangalia kwa RAYVANY ambaye yeye ni meneja wake kutoka lebo ya Next Level Music, ambapo MAC VOICE ndio msanii wake wa kwanza. RAYVANY yeye hajatudokeza chochote kile kuhusiana na hii issue ambayo MAC VOICE anaendelea nayo. So pengine inaweza ikawa ni kiki, lakini pia anaweza kawa ni moja kati ya bonge la shemshem kutoka kwa MAC VOICE. Yes. Sasa hivi muziki umekuwa na mambo mengi sana sana sana, lakini pia pengine usipojiongeza bwana, usije ukatarajia kama kuna mtu atakuja akakuongeza. So man, hapa na kuacha na story ya MAC VOICE siku ya leo. Mimi naitwa Nasra, ni kuomba tusiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunapatikana kama Trendy TV, the only media ambayo iko chini ya wanawake. Yes.